Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fil Qur'anil Karim, الكتاب الذي لا ريب فيه هدى للمتقين. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Illa wa antum muslimun. Naam. Enyi waja wa Allah, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ambayo nimeitanguliza, Allah aliyemtukufu na mbora anatutaka waja wake tumche yeye Allah, tumuogope na wala tusife kinyume na kufa tukiwa Waislamu. Kwa hakika pana ibra kubwa sana, na hii maana yake ni kwamba tutatakiwa muda wote tumuishi yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yani katika kila second, kila dakika, basi tuambatane na yale ambayo Allah ametutaka tuishi nayo, ili utakapochukuliwa basi ufe ukiwa katika hali ya ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ambavyo tunafahamu umauti hauna barua, hauna barua, muda wowote unakuchukua. Insha Allah, kwa kulizingatia hili na kuona ni jinsi gani mazingira kwa sasa tunakwenda nayo, nimefanya tafiti kwa kutafuta kile ambacho nahisi kitafaa kwa wakati huu, na alhamdulillah Allah amenijalia kwa kile ambacho amenijalia. Leo tutafikishiana kitu ambacho nafikiri kitatufaa sana, nacho ni kuunga koo. Na tunapozungumza kuunda koo, hili linatuhusu sana, kwa sababu hata Uislamu wetu hatuwezi kufikia kile ambacho Allah ametuamuru kwamba wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Hatuwezi kufikia huko, kwa maana utafungamana vipi na Muislamu mwenzako ikiwa ndugu yako wewe umetafarikiana naye? Kwa hakika hatutoweza kuifikia hii aya katu. Insha Allahu Taala, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaangalia silatul arham kilugha, kisheria na vigawanyo vyake. Darsa yetu ya leo tutaianzia hapo, na kama Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia wasaa, basi tutakuwa ni wenye kuendelea katika fadhila za kuunda koo, yani kuunga koo, hasara zake za kuvunja koo, insha Allah. Arrahim lughatan, arrahimu kilugha baitu manbitil walad, albait manbitil walad ni ile hali ya kutunga, Kukua ama kukulia mtoto katika sehemu maalum. Wa wi'auhu fil batni, na kumea katika tumbo. Na hii ndio ile suala ambalo tunalikuta katika biology, tunafundishwa kitu kinaitwa uterus, ama kwa lugha ya Kiswahili, na natumai ni tunasemaje maalim kwa lugha ya Kiswahili, tumbo la nini, la uzazi? Tumbo la uzazi. Naam. Kwa hiyo hiyo ndo maana yake kwamba ni nyumba ya kupokelea mbegu, nyumba ya kupokelea mbegu ya mtoto, na pale ndipo ambapo anamea mtoto. Mtoto anakulia katika sehemu hiyo. Hiyo ndo kilugha. Warahim aidan, na hii rahim vile vile alqaraba, ni udugu wa karibu. Fa utlika ala alqaraba wa asbabiha, hivyo eneo hili limetumika yani kumaanisha uhusiano wa damu na sababu zake, kama fi marajii lisani al-arab, kama ambavyo imeelezwa katika dictionary za Kiarabu, katika dictionary za Kiarabu. Hiyo ndio maana ya arrahim kilugha, kwamba ni sehemu ambayo anamea mtoto katika tumbo la mama. Ama tuweza sema hii ni ogani maalumu mno ya mwanamke ambayo ipo katika tumbo lake. Na kazi kuu ya uterus kwanza kabisa ni kushikilia na kutunza yai lililorutubishwa, ambalo katika lugha ya kibiology wanaita embryo. Kumbukumbu tunazo nafikiri kwa wale ambao tumebarikiwa alhamdulillah lau kupita skuli, na bila shaka sote miongoni mwetu tumepita skuli, na huo ndio Uislamu mashekhe. Tuhakikishe kwamba watoto wanasoma skuli, wasipitwe na skuli, lakini hizi skuli zisitulevye zikafanya watoto wasipite darasani madaris ya Qur'an. Naam, tusomeni ilmu zote mbili ili hata tukipata profesa basi awe profesa wa kweli, tukipata daktari awe ni daktari wa kweli, na hapo bila shaka huduma zitatolewa kihaki kabisa pasi na kwenda kinyume nyume. Lakini pia hii uterus ni sehemu ambayo Allahu Subhanahu wa Ta'ala amejalia anakuwa mtoto ndani yake miezi 9. Arrahim. Hiyo ndio kilugha kwamba ni sehemu hiyo ambayo mtoto anakaa kwa muda wa miezi 9. Na hii ndio sehemu ambayo kuta zake zile huwa zinaruhusu na kuleta kwa mwanamke mfumo wa kuingia period. Yaani ndani ya kila mwezi kuta zake zile zinafanya process ya mwanamke kutokwa na damu ya hedhi. Kinyume na hivyo basi kuna kuwa na tatizo ama kuna kuwa na neema. Mwanamke zikipita siku 30, 31, 2, 3 hajatokwa na damu ya period, basi mawili, aidha ni tatizo ama ni neema. Ukisema ni neema, basi ni kwamba mtu huyu atakuwa amefikia lile lengo la kuwekwa kifaa hichi katika maumbile yake. Kinyume na hivyo atakuwa ana tatizo. Naam. Na sasa tuangalie istilaha. Sasa hii arrahim kisheria. Wa amma istilaha, ama kisheria, ismu jami'in likulli dhi rahim min al-aqarib yajma'u bainahum nasab. Huu ni kule kujumuishwa hali ya kila ndugu wa karibu wa damu, yani ni ile hali ya kujumlisha kila ndugu wa damu, na wanapounganishwa ndio inapatikana kitu nasab ambao tunaita ukoo. Lakini Sheikh asema min ghairi tafriqi baina mahram au ghaira mahram, bila ya kutofautisha. Yani kisheria ni ile hali ya kuwajumuisha ndugu wa karibu bila ya kutenganisha ni nani ambaye ni haramu kumwoa na nani ambaye ni halali kumwoa. Hiyo ndiyo maana ya kisheria ya arrahim, yani ukoo. Maana yake ni kujumuisha ndugu wa karibu pamoja na kuwachanganya wote, ambaye anastahiki kuolewa kwako na asiyestahiki kuolewa kwako kisheria. Kama qala Allahu tabaraka wa taala fil Qur'anil Karim, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Allah subhanahu wa ta'ala, yeye kwa hakika ndiye anayekuumbeni ndani ya matumbo ya mama zenu, tena kwa namna ambavyo apendavyo. Atuumba tukiwa katika matumbo ya mama zetu kwa namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala apendelea yeye. Kwa hiyo maana ya kisheria twapaswa kwanza tuelewe hivyo kwamba kisheria ni ndugu, mkusanyiko wa ndugu wote wa damu, na tutawajua ni wepi ndugu wa damu. Lakini kwanza tutambue kwamba anaweza kuwa ndugu yako wa damu lakini akawa ni halali kumuoa. Maana wengine humwambia mtu, we ndugu yangu siwezi kuoa. Yaani kila yule ambaye ametokana na kabila lake basi yeye ni ndugu yake, hawezi kumuoa. Fa in kana shaksi, basi kila shaksi anasema mimi siwezi kumuoa. Kila Mpogolo yeye anamwambia we Mpogolo mwenzangu siwezi kuoa, au Mmanyema mwenzangu. Hapana, unaweza ukawa Mmanyema ukamuoa Mmanyema. Naam, unaweza ukawa shaksi ukamuoa shaksi. Shekhe, nitalitaja sana hilo kwa sababu ndo kabila langu. Naam, najua ni kabila ambalo halijulikani. Sisi Wapemba tunaitwa Wapemba tu. Shekhe, tuna makabila yetu. Naam, watu wanajua kwamba Wapemba hatuna makabila. Tuna makabila shekhe. Baba alinifunza kwamba ukisikia mtu anajiita Mshirazi yeye hajui kabila lake, kwa hiyo ndo anajiita Mshirazi. Lakini kwa hakika kila mtu ana kabila lake. Maana asiyekuwa na kabila sija atakuwa amezaliwa na mti labda. Lakini kila aliyekuja duniani na binadamu basi kwa hakika ana kabila lake. Na ni jambo muhimu sana mtu kutafuta kabila lake. Mtu unamuuliza Muislamu kabila gani, anakuambia mimi Sheikh sijui kabila langu. Huo ni mtihani, lazima ujue kabila lako. Ni katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fajaa lafdhu al-arham bil ma'nayain, na hili tamko la koo limekuja katika maana mbili. Bimaana mawdhi' takwinu aljabin, maana alawwal, na maana ya pili bimaana silati walqaraba. Tamko hili basi la koo ama al-arham limekuja na maana mbili. Na maana ya kwanza ni ule mtundiko wa mtoto tumboni, in the womb, ndio ile ambayo tunasema the place where the futures form, ile ambayo sehemu ambayo mtoto ndo anatengenezewa mule. Yani inaposhika ile sperms Inapokubali kuingia katika njia yake na ikafika mahala pake ambapo mtoto ndo anamea tokea siku ya kwanza mpaka anashushwa malaika kupuliza roho, mpaka anapewa mambo yake kwamba wewe ni mja mwema ama ni muovu, ajali zake, ile sehemu ambayo anakuwemo basi ndio inaitwa uterus arrahim, kama ambavyo tumeangalia kilugha. Kwa hiyo maana ya kwanza ni hiyo, lakini maana ya pili as-silatu wal qaraba, ni ule uhusiano wa kindugu sasa wa kinasaba, ambao ndio huo tutafungamana nao sisi kuuzungumzia. Mafungamano ya kindugu, ya kinasaba, ya kikoo, familia, ndugu wa damu. Baada ya hapo, shekhe katika risala yake akasema kwamba kuna vigawanyo vya koo, anwa'u rahim, na ndipo shekhe aliposema kwamba nauan, vimegawika sehemu mbili. There are two parts of rahim. Tuna aina mbili za koo, rahim mahram wa rahim ghairu mahram am muharram. Aina ya kwanza ni ndugu yako wa damu ambaye unaweza kumuoa, lakini kigawanyo chake cha pili ni ndugu wa damu ambaye huwezi kumuoa. Hivyo ndo vigawanyo vya arrahim. Farahimul mahram. Sasa basi tuone ni wepi wale ambao wanaoleka ama wanaoana. Kullu shakhsaini bainahuma rabita. Hawa ni wale ambao tunaanza nao wanaweza kuoana, eh? Kigawanyo cha kwanza ni cha wale ambao wanaweza kuoana. Sema kullu shakhsaini bainahuma rabita, ni wale ambao watu wawili ambao wao kuna kiunganishi kati yao. Kiunganishi kipi? Lau furida ahaduhuma dhakaran wal akhar untha, pale ambapo basi tutawachukua wawili hawa tukawaunganisha kutokana na nasaba yao, iwe mwanamke ama mwingine mwanamme, au iwe mwanamme ama mwingine mwanamke, lam yahillu lahuma an yatanakaha, tunapata kwamba tunaona wawili hawa haifai wao kuoana. Lam yahillu, si halali, lahuma, kwa wawili hao, an yatanakaha, kuoana. Hicho ndio kigawanyo cha kwanza. Farahimul mahram, wale ambao ni yani Kiswahili shekhe kigumu sana, haramu kuoana. Tayib, haramu kuoana, it's not allowed, hawaruhusiwi kufanya ile kitu tunaita marriage, an-nikah, kufanya ndoa, kuoana. Kwa hiyo lam yahillu, si halali, hawana ruhusa ya wawili hao kuoana. Ni nani hao? Baba na mama. Sheikh kataja mwanzo kabisa kama shekhe, na ndio maana ukaona dunia ina taharuki pale ambapo mtu amemuoa mama yake au pale ambapo mtu kaolewa na baba yake, jambo ambalo kwa sisi watu wa hapa Dar es Salaam ni gumu mno, kwa sababu Ni mji ambao alhamdulillah katika kila pande kuna neema ya mashekhe wanatufunza kila siku, lakini kuna wenzetu hapa hapa Tanzania wanafanya mambo haya. Bila shaka tunaona katika vyombo vya habari, mtu shekhe amemwoa mama yake, anaoana na mama yake kabisa wa kumzaa. Kwa hiyo hapa tunapata jawabu kwamba mashekhe tuna kazi kubwa sana ya tabligh. Ndio maana wa tabligh mimi wanawapigia sana saluti shekhe, wanafanya kazi kubwa. Mwalimu wangu, unatembea baadhi ya sehemu unakuta msikiti kama huu mzuri tu umependeza, lakini unafika wakati wa swala hausikii adhana, husikii chochote tena, wala si mbali, ni miji ya karibu kabisa na Dar es Salaam. Kabla ya sikukuu ya Idi nilitembea sehemu inaitwa Kwa Mkono Handeni, Kwedikwazu, unaingia Turiani, unaitafuta Kwa Mkono. Nikakumbana sehemu moja, kijiji kina misikiti miwili mikubwa mjini kabisa pale Kwa Mkono, wenyeji naamini wapo, misikiti mikubwa mizuri. Nikataraji itakapofika wakati swala nitahimizwa kwa kusikia azana, kwa sababu tulikuwa na harakati kidogo, lakini umefika wakati wa swala Sheikh, hatujasikia chochote mpaka tukazinduana wenyewe, jamani, muda wa swala umefika. Na tumefika pale ikawa sisi ndo wafunguzi wa msikiti, hali ya kuwa wakati unaelekea kumalizika. Tukafungua masjidi, na kwa muonekano wa msikiti ule ni kwamba shekhe hauswaliwi, na kama anaswali basi itakuwa pengine imamu na mtu wake. Naam, hizi hali zipo. Sasa tukizungumza Handeni, bila shaka ni katika miji ambayo ipo katika mikoa ambayo tunaamini ni mikoa ambayo ina ilmu kubwa sana, Tanga. Lakini si hivyo tu, nikatembea sehemu moja inaitwa Mabalanga. Nimefika kule, huko ndo nikaona mtihani mkubwa zaidi Sheikh. Kama wenyeji mumo humu, basi ndio tunaambiana yale ambayo yapo majumbani kwetu, mtaniwia radhi. Lakini nafikiri itakuwa ni kutanabihishana na kuelewa mazingira. Nilifika Mabalanga nikaingia ndani ndani kidogo kule, nikakumbana pia na masjid ya kikawaida kwa sababu ya mazingira. Nikataraji hivyo hivyo utafika wakati wa swala nitaingia kwenye swala. Huko ndo nilikumbana na mtihani mkubwa zaidi, mwalimu na hadithia mambo ya watu, lakini ni katika hali za kujulishana ili tunapopata wasaa basi tufike maeneo hayo. Kiukweli ule msikiti niliwauliza, jamani, mbona sioni dalili yote ya kuswali? Nikaambiwa msikiti huu hauswaliwi, pamoja na kuwa ni msikiti lakini hauswaliwi. Nikauliza kwa nini? Nikaambiwa shekhe, hatukwambii kitu, lakini nikaambiwa tizama kwa kule mbali kule. Nikatizama nikaambiwa unamwona yule shekhe pale amekaa nje katika meza yake, akaa kwenye kiti, mbele kuna meza ameweka vitabu pale juu, anafanya mutwala mwalimu. Nikaambiwa yule ndio shekhe. Sasa naambiwa, nauliza mbona shekhe yupo karibu kabisa na msikiti na msikiti hauswaliwi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jibu nilopewa Allah anashuhudia. Niliambiwa kwamba yoyote atakayeadhini na atakayeswali katika msikiti ule basi hana nyendo. Na huyo ndio shekhe wa vijiji. Niliambiwa shekhe wa vijiji viwili sijui vitatu. Nafikiri Shekhe Abdi upo na ni majukumu yako mwalimu wangu, kwa sababu nyinyi ndo wakuu wa kugawa hayo mambo. Shekhe wa vijiji kadhaa na ambao ukiswali pale kitakachokukuta wewe shekhe utakumbana nacho, utajua mwenye. Mimi nikamwambia aha, ukisikia pepo ya wepesi kabisa ndio hiyo. Nikasema kujiua ni haramu, lakini pale sijiui, pale nitakuwa napigana. Kwa hiyo mimi nikamwambia leo insha Allah msikiti huu tutaswali. Mwalimu, ilipofika wakati wa swala la asiri, kwa sababu adhuhuri ilipita, ndo nikauliza la asiri, nikaenda nikapiga shuti ile, maana hakuna mlango wa misikiti yetu inakuwa kama nini makuti makuti. Nikapiga shuti nikaingia ndani, mule ndani ni mavi ya mbuzi, ng'ombe, mbwa. Nikafika shekhe, alhamdulillah, nikapiga azana. Na alhamdulillah kisauti cha kufumua watu majumbani ninacho. Kwa hiyo nikapiga ile kelele ya adhana kuashiria kwamba Kila hata yani nyumba za karibu zote zifike. Na Allah Allahu akbar, shekhe, walifurika watu na mikeka yao. Watu kumbe wanataka kuswali, lakini wamekumbana na mtihani. Kama wanaswali wanaswali majumbani mwao. Piga adhana ile, watu wakaja, ingawaje walikuwa wanachungulia chungulia hivi kumwangalia mheshimiwa, lakini alhamdulillah watu wakafyagia msikiti ukafyagiwa vizuri tu, tukamaliza tukaswali. Na nikawaambia, nikasimama baada ya swala nikawaambia, huu ndio Uislamu, hakuna vingine, hii ni nyumba ya Allah. Mtu ambaye atakutishia wewe muachie Allah. Nikamwambia leo tumeswali na insha Allah tutaswali magharibi wal isha hapa, na hatukufa mtu wala hataumwa mtu. Nilikaa pale wiki moja, nilikuwa na harakati zangu shekhe za kutafuta mchuzi wa rangi. Kwa hiyo nilikaa wiki moja pale na tukawa tunaswali, na bila shaka mpaka leo watu watakuwa wanaswali. Sijaweza tena kufika maeneo yale, lakini tunawaomba wenyeji wakishafika Mabalanga, kama unaelekea Mswaki upande wa kulia, unaingia kuliani, shapa sahau kule ndani panaitwaje, lakini unaingia kuliani. Kwa hebu wale wahusika tunaomba inshallah Allah ajalie nuru, wawe ni wenye kufika waangalie mandhari hizo. Naam, hiyo ilikuwa ni kichochezi, sijui ndio tunahitaji, ambacho taarifu iliingia katikati na ni muhimu kuambiana. Kwa hiyo sehemu kama hizo, naam, zinakuja sehemu kama hizo tuliingia, tunasema kwamba sehemu ambazo dini haifiki vyema. Kwa hiyo tujitahidini sana huko watu wanaoana Sheikh, kama ambavyo tumeona wale ambao hawafai kuoana, mama hufai kumuoa wala baba na kaka na dada, hawa ni haramu, na babu na bibi. Hapa pia nitakwama kidogo hapa. Babu na bibi hawakuoi wala huwaoi. Sisi mimi naona sana hii, na nashukuru alhamdulillah, before sijaona kwa mashekhe, bibi yangu aliwahi kuniambia, bibi yangu mzaa mama, tumezoeshwa kutaniana na mabibi. Bibi yangu akanistopisha toka nipo mdogo, akaambia mimi usinitanie Sheikh Idrisa, maana alhamdulillah mimi si shekhe, lakini ili jina la shekhe nimeitwa toka udogoni kwa sababu nafikiri ya mababu. Sheikh Idrisa, mimi usinitanie, mimi ni kama mama yako, hufai kunitania. Alhamdulillah mimi nimelibeba lile mpaka leo hushangazwa sana na kukuta mtu anamwambia mjukuu wake mke wangu, anamuita mjukuu wake mke wangu, na nikakumbana nalo hili kama hivi ambavyo tunakumbana nalo tena leo kwamba ni haramu, ni haramu. Kwa hiyo ikiwa mtu huwezi kumuoa, bila shaka kumwambia we mke wangu ni haramu. Kwa hiyo tujue mababu na mabibi tumezoea sana, nafikiri ni katika hali za kimila, na mila ambayo inakwenda kinyume na sheria, basi hiyo ni haramu. Zipo mila ambazo hazipingani na sheria, kwa hiyo hizo tunaruhusiwa, lakini mila ambazo zinakwenda kinyume na sheria, mfano wa hii kumwita mjukuu wako mke wangu, mume wangu, haifai tena. Hiya, yani alum, maana wale wa juu kabisa, yani kusoa yule wa baba tu, wa kumzaa baba tu, hapana. Ndugu yake bibi yako, ndugu yake tena, ndugu yake tena, wa ammi yake, wa mjomba wake, wote kwako hawafai kutaniana nao, ukamwita mumeo au mkeo au mchumba. Na ndio shekhe akasema na walio juu yao. Lakini pia shekhe anaendelea kutaja, ndio hicho ambacho tumekizungumza, na wajukuu, na wajukuu wa innazalu, na wa chini yake. Lakini pia na ammi, baba mdogo, baba mkubwa, mama mdogo, mama mkubwa, ammati, mashangazi, na wao pia wajomba na mashangazi pia hawafai kuoa ama kuolewa. Yaani yule ambaye ni shangazi yako au mjomba au mamako mdogo hufai kumwoa. Sijui naeleweka mashekhe? Huenda Kiswahili changu kikawa kina mashakili kidogo. Kwa hiyo mjomba Ami hawezi kumuoa mwanawe mtoto wa kaka yake au wa dada yake. Nafikiri nitakuwa nimefahamika hapo nikizungumzia ammi, baba mkubwa au baba mdogo. Mjomba ni kaka ama mdogo wa mama. Shangazi, hapa kwenye shangazi, lakini kwenye Kiswahili pana mtihani kidogo. Tukiulizana hapa mke wa mjomba wako tunakuwa na kichina. Mke wa mjomba nani shekhe? Bila shaka ataingia kwenye ushangazi au anaingia kwenye nini? Kwenye ushangazi. Wakubwa zangu si mupo? Kiswahili shida shekhe. Kwa hiyo hao wote hawafai kuoa ama kuolewa na mtu ambaye atakuwa na mahusiano hayo ya kumwita mjomba ama ammi ama shangazi. Tuelewane shekhe. Sijekuwa nasema mjomba kwanza, yani yule ambaye wewe una mahusiano naye ikawa kiukoo wewe ni mjomba wako. Ikiwa wewe mwanamke hafai kukuoa, na mjomba ni ndugu wa upande wa mama, aidha awe mdogo wake au kaka yake, akiwa wa mama yake mkubwa au wa mama yake mdogo. Tunaelewana walimu? Naam. Sasa baada ya kipengele hichi, wa amma rahimu ghairul muharram, wale ambao sasa si haramu, ndiyo shekhe Kiswahili chake, si haramu wao kuwaoa, manake is allowed sasa, yani wewe umepata ruhusa ya kuwaoa. Fahum man ada dhalika kabanati al-a'mam. Asema shekhe, sasa hawa ni wale wote ambao si katika hao tuliowataja, si katika hao tuliowataja. Tumewataja maami, wajomba, mashangazi, baba, mama, babu, bibi, mjukuu wako. Wallahi ushangazwa na mababu. Mimi sipendi kabisa babu anakuta mjukuu wake, mke wangu, mke wangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na mababu wenyewe wa zama hizi mtihani sheikh. Kwa hiyo hii si katika hali nzuri. Alafu kidesturi pia hata mtoto kumzoesha maneno hayo si katika hali nzuri. Mtoto kumzoesha mchumba wangu, mchumba wangu, unajua anakuwa na take risk katika hilo neno. Kwa hiyo mtoto aonyeshwe hatari ya kuitwa mchumba, ama hatari ya kuitwa mke. Kidogo anapokuwa katika mazingira hayo anastuka mtu anapomuita mchumba, kwa sababu njiani ndio wazee wa kazi wanaita hivyo, mchumba vipi? Kwa hiyo mtoto akilizoea neno hilo inakuwa very easy kwa kukomiti hicho kitu, lakini ikiwa ni hajapata maneno kama hayo anaona huyu jambazi au vipi? Kwa hiyo tuache desturi hizi za watoto kuwaita majina kama haya. Kwa hiyo waliokuwa halali, Sheikh anatutajia, anasema watoto sasa wa ammi, watoto wa kike wa baba yako mkubwa ama baba yako mdogo, lakini pia na watoto wa mama yako mdogo ama mama yako mkubwa. Baadhi ya makabila hapa hapa wanashangazwa na suala hilo, hutuambia si Wapemba, wanatuita Wapemba, nyi Wapemba nyi mna uchu tu. Mimi huambia sisi kwetu hatuna mila, mila zetu sisi ni Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna. Nani anakataa? Shekhe, hatuna kwamba sisi kwetu ile ni kawaida, tumelikuta wazee wetu wanalo na ni katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tunaoana, mtoto wa ammi tunamuoa. Ni jambo la kawaida sana, lakini baadhi ya watu wanaona ni maajabu na wanatuona tuna uchu wa shekhe. Wamejibu mna uchu tu nyie. Hapana, ni katika sheria. Kwa hiyo mtoto wa mamako mdogo, wa mamako mkubwa, wa babako mkubwa, wa babako mdogo, wa mjomba wako, wa shangazi yako, shekhe unaoa. Na hata Waarabu wana desturi hiyo, wanaiendeleza na ina faida kubwa, ina faida kubwa. Na ukiangalia kwa nini Waarabu ilikuwa shida sana kuwaoa Waarabu, hata uwe bilionea ujue kuwaoa shida. Wanazingatia sana hilo, wanazingatia sana hilo kwa sababu lina faida kubwa. Watu wazima wanaelewa.
Baada ya kuona wale ambao ni halali na haramu, na isijekuwa kwa sababu hatujataja, sijasema na wengineo, ukaja ukasema kumbe halali hivi tunavooa, mi Mzaramu nikimuoa Mkwere nimekosea. Wengine wote waliobakia unaoa. Yaani watoto ukiachilia mbali hao watoto wa baba mdogo wa nani na wengine wote ambao si mama si baba si shangazi si bibi, wote waliobakia unaoa, kwa kuzingatia kile ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza kwayo. Maana yake nakusudia kwamba sio kwamba nimesema wote tu basi ikawa tena shekhe kasema wote tu, hata kama maadili hana unaoa tu. Tunaangalia taratibu gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia katika kutafuta mke. Naam. Hukmu silati rahim. Shekhe akaendelea katika kututajia sasa hukumu za kuunga koo. Qala Al-Qurtubi, ittafaqi al-milla ala an silata ar-rahim wajiba. Naam. Wa anna qati'ataha muharrama. Ni katika jambo la kuzingatia mno. Shekhe asema wamekubaliana wanazuoni, wamekubaliana kwamba kuunga koo ni jambo la wajibu. Nafikiri tunaposema wajibu, nikitumia lugha ya lazima ni sahihi walimu. Naam. Ni lazima kuunga koo, si khiari. Na kuna kauli nyingi ngumu sana za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na hili. Na kukata koo ni haramu. Kukata koo ni haramu, maana kuua udugu. Kuna watu wanakosana, kuanzia leo mimi sio mdogo wako, kuanzia leo mimi sio mwanao, kuanzia leo mimi sio baba yako. Hakadha ni haramu, haifai. Al-Qurtubi atukumbusha hilo kwamba ni wajibu. Kuna watu shekhe wanakorofishana mambo madogo hata yawe makubwa, basi hakuna kubwa kama hilo la kuvunja koo. Hata kama ni jambo kubwa, zipo sheria. Ikiwa wewe umethibitisha kweli kabisa, kweli kabisa kwamba huyu ni mshirikina, kaka bwana mshirikina, lakini pia tutakuuliza Alhabibi Muadham, kitu gani wewe kimekuthibitishia kama huyu ni mshirikina? Mshirikina haitakiwi ufungamane naye. Sasa tutakuuliza nini kimekuthibitisha kwamba huyu ni mshirikina? Mwisho tutakuja kujua kama na wewe mshirikina. Utatuambia mimi nimeenda kwa mganga bwana, nimeona bwana mganga kaniambia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunakwambia alhabibi, umeteleza pakubwa shekhe. Hicho kitendo cha wewe kunyanyua mguu ukafika kwa kuhani ukamwambia kuhani, bwana mwanangu kila siku anaumwa, mwanangu kila siku anaumwa na nina wasiwasi, manake hivyo vitu vipo Nina wasiwasi akija tu shangazi au mjomba au mama au dada, mwanangu lazima apatwa na maradhi. Kwa hiyo nimeona leo, hebu ngoja, machale amenicheza, nimekuja kuangalia, nitizamie. Shekhe tayari zamani wewe ndio mshirikina mkubwa kuliko yeye. Maana wewe umetuthibitishia mpaka sisi kwamba umeenda kupiga ramli, umepigiwa ramli. Ingawaje pia tunao mashekhe wetu wanalizungumzia hilo suala kivyengine kwamba kupiga ramli wana mambo yao, wanasema inaruhusiwa. Wanatoa kisa cha Nabii Idris, wanakuambia ramli Sheikh halali. Mimi sisemi hivyo, mimi msimamo wangu ni kwamba ramli ni haramu kwa sababu Mtume kazungumza moja kwa moja, mwenye kwenda kwa kuhani na akathibitishiwa ama akasikiliza, Kinachosemwa na kuhani, basi tayari amemkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyu mshirikina ambaye wewe unaruhusiwa kutengana naye, umejuaje kama yeye ni mshirikina? Zipo hali utasema, wengine naona anasema kimoyomoyo, mimi nimemuona live. Kama shekhe umemuona live na maguo yake yale ya kazi, bila shaka utakuwa umeruhusika mwalimu, bila shaka. Wengine wamejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamefumba macho, lakini shekhe ukiingia kwake wanakuona. Yaani mtu kalala, lakini wewe unaingia na kuona yule da jamaa yule anakuja kunifanyia mambo mabaya. Kesho akiamka anakuona jamaa yule mshenzi sana. Basi tengana naye kwa hakika. Sheikh, nafikiri nipo sawa katika kipengele hicho. Naam. Kwa hiyo hapapaswi mtu kuvunja koo bila ya sababu za kisheria, na ndizo ambazo hali hizi tunazo wengi mitaani kwetu. Kuna watu mtu hafiki kwao kutokana na magomvi ya familia, labda siku ya msiba kafa mtu, maana hata harusini haji, amekufa mtu yeye ndo anakuja tena kwa kujificha ficha. Tena mtu huenda anamhusu kaka, dada, anakuja kwa kujificha ficha na anaondoka. Ukiuliza unaweza ukaambiwa kwamba nyumba tu ya mirathi, mmoja anachukua kodi kubwa kuliko wenzake, magomvi hayo, basi watu wanavunja udugu. Wengine mambo ya kipumbavu ambayo yaingia akilini, yani huenda walikaa tu nyumba moja, mtu na mkewe, yani mtu na kaka na kaka, lakini wanakaa mule na wake zao wakakhtilafiana, wake zao wakatofautiana, basi inakuwa tena sababu mtu anahama na anahama mazima. Tunasema anahama mazima kwamba yani yule mimi yule kaka yani mimi anamsema mke wangu mbele yangu, mimi na yeye huyu maasalam. Ni haramu. Hakuna kitu ambacho hakisuluhiki, hakuna. Mimi nimeona watu wanaambiwa wameua, mtu anaambiwa kabisa, wewe umemuua mwanao, umemuua mtoto wa dada yako. Baada ya muda watu wanarudi, wanakaa vikao, wanasema jamani, nani ambaye anathibitisha hili? Huyu kamuua vipi? Kwa macho yangu nayaona, na alhamdulillah watu wanapatana kwa kuku, lakini kwa nini? Kwa kurudi kwa Allah. Mtu amekumbuka, nikivunja koo, yani juhudi zangu zote hizi ni bure. Kwa hiyo anamrejea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia maana silati katika hukumu zake, Al-Sheikh Muazzam Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala naye azungumza kuhusiana na hilo, asema hiya al-ihsanu takunu bil mali, la hiya al-ihsanu ila al-aqaribi ala hasab hali alwasil wal mawsul. Naam, asema Sheikh An-Nawawi kwamba ni kufanya wema hukukunga koo. Maana yake si tu kwamba mmeungana kaka na dada na mtoto wa shangazi ikawa basi, hapana, ni kufanyiana mambo mema, ni kule kufanya wema kwa jamaa zako, Kwa yule muunganishwa na muunganishi, yani wewe ambaye unaitafuta rehma hiyo ya kuunganisha koo na yule ambaye anatafutwa kwa kuunganisha koo, basi wote wawili wanatakiwa wafanyiane wema. Fataratan takunu bilmal wa taratan bilkhidma wa taratan biziyara wassalam wa ghairi dhalika. Naam, asema na wema huo basi uwe ni wenye kufungamana katika hali ya kupeana mali ama kufanyiana khidma service, ama kutembeleana ama kutakiana amani na mengine zaidi ya hayo. Manake kwamba ikiwa ni ndugu, basi moja kati ya haya lipatikane, ama mengine ya kheri yawe ni yenye kupatikana.
Isitoshe tu kwamba mimi na brother we are together, lakini ndio hivyo tu, kwamba ndio hivyo tu, yani hamna ikhtilafu, sawa. Lakini je, hiyo rahima yenu nyie ni ipi? Allah amekujalia riziki wewe, ndugu yako ipo hali gani? Umejaliwa neema ya mali ama neema katika hali ya kawaida tu, yani wewe alhamdulillah unaweza kupata milo yako mitatu, lakini je, ndugu yako yeye vipi? Kaka yako yeye vipi? Mama yako, shangazi yako vipi? Na hapo ndio baadhi ya watu huzungumza Uislamu, Uislamu mgumu bwana. Ukiwa hujayaingia hayo kweli utayaona magumu, lakini neema ya kuyaingia hayo utaona urahisi wake, kwa sababu utakaposhikamana na kuwafanyia khidma ndugu zako, Allah anakujalia neema kubwa mno. Yaani wewe una uwezo wa kununua mchele kwa mwezi kilo 50, basi mtizame kaka yako, mpelekee kilo 5, mpelekee kilo 10, mtafute ndugu yako wa karibu, mpelekee walau sukari kulingana na uwezo wako. Ndio kufanyiana ihsan, kama vile ambavyo Sheikh anatafsiri katika kuwafanyia wema wazazi wawili, kwamba kuwafanyia wema wazazi wawili, kumpa chai na chakula cha mchana na usiku, huo ni wajibu. Hiyo si ihsan, ni wajibu. Wajibu wako kuhakikisha mzazi wako, ukiwa wewe tayari yani ushakuwa umetengenea, basi wajibu wako kuhakikisha mzazi wako kavaa vizuri, kala vizuri, kavaa na amekula. Ihsani. Sasa ile chai badala ya mkate mtupu namtilia chai na maziwa. Lakini pia ihsani ni kumwekea na mayai. Hapo ndio imepatikana nini? Ihsani. Ile nyingine ni wajibu. Sijui tunaelewana mashekhe? Ile mwingine ni wajibu wako. Kwa hiyo hata hapa kuunga koo ni wajibu ambao ndani yake inatakiwa ipatikane ihsani. Ihsani sasa ni kuhakikisha kwamba pamoja na udugu wenu na maelewano yenu, lakini mnasaidiana. Huna mali, basi mtembelee kumfariji, tutembeleane, jambo ambalo kwa sasa very unique. Si nyinyi tu, hata mimi kuna ndugu zangu na muda mrefu shekhe sijaonana nao, na tupo katika jiji hili la Dar es Salaam kulingana na hali. Kwa hiyo tufanyeni hima ya kwamba tutembeleane, na kutembeleana wote tunajua. Siku zilizopita wazee wetu walikuwa na desturi hiyo, na ndio maana mpaka leo tunajuana. Unamjua mtoto wa shangazi, unamjua mtoto wa mjomba. Lakini kwa zama zetu hizi kuna watoto wetu sisi hawajui kaka zao. Yaani kama mimi Idrisa bin Juma, mtoto wa mwanangu Muadh bin Juma bin Idrisa bin Juma, ana mtoto wa babake mkubwa hamjui. Mtoto wa babake mkubwa hamjui. Na bila shaka hapa sisi tuliopo tumo kwamba tuna watu hapa watoto zetu hawajui wajomba zao, hawajui mama zao wakubwa, hawajui mama zao wadogo. Kwa hiyo tujue kwamba tayari tumetoka katika misingi bora ya dini ya Kiislamu. Tujitahidini kutembeleana, lakini pia kusaidiana. Nasema Al-Sheikh Al-Munawi rahimahullahu ta'ala, silatu rahim masharaka alqaraba fil khairat. Tayib, huku kuunga koo ni kushirikiana kwa watu wa karibu, watu wetu wa damu, tushirikiane katika mambo ya kheri. Hapa nitagusa kidogo. Tushirikiane katika mambo ya kheri, ndicho ambacho tumefunzwa waumini. Lakini kinyume, sisi tupo kinyume. Tunashirikiana kweli, lakini mashirikiano yetu ni katika mambo ya kitwaghuti. Nafsi yangu huumia sana, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika ahli zangu wasiwe na matendo haya. Tuitikie amin. Na pia wote ambao tumehudhuria hapa, kama tuna desturi hii, Basi tuache mashirikiano katika mambo ambayo si katika desturi za Kiislamu. Leo hii imekuwa ni kawaida mno. Tena unamkuta kijana shupavu na maswali naye masjid anafanya birthday. Si haramu birthday, hapo nielewe, nikasema hivyo tu mtu akasema kufanya birthday kukumbuka siku yako ya kuzaliwa haramu. Yale yanayofanyika ndani ya kukumbuka kwako kuzaliwa kwako ni wachache mno kuwakuta kwamba ile siku ya kuzaliwa anasema mimi leo nafunga na alhamdulillah insha Allah nitaalika watu iftar, nitasoma dua. Wengi miongoni mwetu tunakusanya watu tena na mashirikiano ya ndugu na michango na kukopwa patakopwa. Kuna watu wana madeni shekhe makubwa mno, haswa mama zetu. Lakini mimi wasiwasemi mama zetu, wasema sisi mababa, kwa sababu ikiwa mama yupo baba. Inakuwaje anakwenda kukopa milioni 2 ati ana birthday 500,000, ana tena mume upo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mume upo ati mke anakopa 200,000 3 4 5 kwa sababu ya birthday. Tena basi si katika jambo la kheri, kama labda anakopa alishe watu iwe imetosha, anakopa aenda kuchukua mziki, anachukua mziki. Many of birthdays zinafanywa katika mfumo huu. Sijawahi kusikia mimi hapa Idrisa bin Juma tukatangaziwa msikitini, Sheikh ba Imam baada ya kumaliza kusema salamu alaykum masheikh, leo insha Allah taala tusiondoke, kuna mwenzetu hapa ni siku yake ya kuzaliwa, anataka kutoa sadaka na tumfanyie dua. Sijasikia mimi. Kama Sheikh hapa kwako umeisikia basi alhamdulillah. Lakini wengi tunasikia mtu kakodi holi tena, alafu kinachoniumizaga mwanamme Sheikh, mwanamme shekhe anakodi holi, ana birthday. Kwanza ni katika matendo ya kike, kama tutakubaliana hivyo. Mimi nafsi yangu inaniambia hivyo, matendo haya ya birthday mimi naona ni matendo ya kike kike, mimi binafsi. Sasa inakuwaje mtoto wa kiume shababi kabisa ati una birthday habibi? Huu msiba. Na hizi ni hali ambazo zinatengenezwa na wa magharibi. Leo tunafanya birthday. Yaani wanatutengeneza kidogo kidogo. Miaka kama 15 nyuma nilipokuwa nasoma Shamiani School Pemba, niliwaambia walimu kwamba hizi hali tunazoenda nazo hizi, hawa jamaa wanatuteka kidogo kidogo. Pemba zamani kulikuwa hakuna tuition. Hakuna eti sijui matoka school, sijui mwende tuition, na watu wanapasi kila siku. Zilivyoanza tu tuition, katika vikao mimi niliwahi kuzungumza na alhamdulillah watu wanathibitisha. Sasa hizi ni mitihani. Sisi koo zetu zinaharibika kwa mambo haya. Haya mambo haya matuition haya, kujisemea mzee almarhum mzee Majuto anaita mwenye tuition ya Majuto, alikuwa na michezo yake anaita wewe unaenda tuition ya Majuto, kwamba tuition anayoenda huyu haina manufaa. Tuition nyingi za sasa hivi hazina manufaa mashekhe. Hebu chunguzeni watoto wenu ambao wanaaga anaenda tuition na mtapata majawabu. Ni mifumo yote hii, ni mifumo ambayo inatengenezwa ili kuharibu familia zetu. Sasa birthday mtoto wa kiume haukam habibi, mtoto wa kiume birthday unafanya birthday tena kwa sherehe, watu wanacheza mziki, basi okay, ukatazwi, basi itisha dua, toa sadaka, khalas. Hayo ni katika matendo ya kitwaghuti, na mimi naona ni matendo ya kike kwa upande wangu, mtoto wa kiume kuitisha birthday. Na ndio haya ambayo yametengenezwa na matwaghuti. Tunaenda hivyo kidogo kidogo, kidogo kidogo, kesho birthday, kesho kutwa birthday itazaa wenzake, itazaa wenzake, mwisho utakuta wanaume kwa wanaume wanaveshana pete kwenye birthday. Yaani vitu ambavyo ukiviangalia kwa kawaida unaona kwamba just is a normal things, lakini ni vitu ambavyo vina athari kubwa mno. Target za wenzetu wana long plan, long plan zao yani wao ni yani 100 years. Mipango shekhe ya karne, miaka 100. Linaanzwa jambo chini kabisa, chini kabisa, yani hauwezi kuona kikawaida. Kama hivi ambavyo tumeona leo watoto wetu hawapatikani majumbani kwetu wala katika sehemu za mikusanyiko ya Kiislamu, hawapatikani kwa maskuli. Hizi vitu vimetengenezwa kidogo kidogo, wameweka ugumu kwamba watu skuli nzima anapasi mtu huyu mmoja, anapasi mtu Mmoja shekhe. Lazima kweli mtu mtapata taharuki watu wa mazingira hayo, eh? Kwamba jamani, darasa la saba mwaka jana kapasi mtu mmoja, mwaka unaofuatia hapasi mtu. Mnaona huu sasa msiba. Yanatengenezwa mazingira ya sisi kuona kuna umuhimu wa tuition. Ndio hapo zilipoanza sasa nini? Tuition, kwamba tuition zilianza nusu saa, tuition zilianza Jumaa. Kwanza tuition zilianza Jumamosi tu, ikaongezwa Jumapili, ikawa sasa Jumamosi na Jumapili haitoshi, ikawa sasa wakishatoka skuli wanaingia tuition, ikawa sasa wanalala kabisa, hatujui day wala boarding. Maana mtoto shekha anatoka saa 10 alfajiri anarudi saa 2 usiku. Wewe utasema day kweli? Hii ni boarding. Kwa hiyo ni katika hali ambazo zinatengenezwa kimaarifa sana kubomoa jamii zetu za Kiislamu. Ikiwa wewe mwanao anasoma darasa la pili, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Darasa la pili shekhe anasoma tuition. Tuition, what's wrong? Yaani darasa la pili. Sasa darasa la pili anasoma tuition ya nini? Yaani tayari bongo zetu zishaathiriwa. Zimeshaathiriwa yani. Yaani mtoto wa darasa la pili eti anasoma tuition. Sasa tuition anasoma nini? Anaenda kusoma nini huyu tuition? Kwani hawa watu ambao walieka kusoma skuli kwa muda maalum ni maprofessional. Wamefanya research, hawajaweka tu bure bure. Wamefanya research na kuona kwamba upeo wa mwanadamu kukaa kitako akasoma upeo wake mwisho ni hapa masaa haya. Tena baadaye tena inategemea na ziada ya mtu. Sasa juhudi zake mwenyewe binafsi. Lakini leo imekuwa ndio desturi za skuli. Yaani mtoto anachapwa kwa sababu hajaja tuition. Hebu tuliangalieni hili kwa akili nyingi sana, kwa utulivu sana. Siku za nyuma, mashehe, kaka zangu, baba zangu, tulikuwa tunaona katika maeneo yetu ni ajabu kumkuta mtoto wa kike amepata mtoto yani kabla ya ndoa. Hivi unafikiri mazingira gani yalijitengeneza mpaka leo imekuwa ni normal, yani ni jambo la kawaida tu? Kwa nini? Mambo yanaanza huku huku, tuition. Tuition. Na bahati mbaya au nzuri, skuli hakuna miko. Hakuna miko Sheikh. Hapa mke, hapa mume. Hapa mke, hapa mume. Hivi kweli mtoto wa kike na wa kiume, yani toka saa 1 asubuhi amekaa na mtu ambaye si halali, yani si haramu kwake kumuoa. Yani toka asubuhi kweli mpaka jioni. Hivi unahisi mtoto atasalimika kabisa? Mtoto wa kike bale. Si hivyo tu, mtaniwia radhi, lakini ni katika vitu ambavyo mimi binafsi vinanikereketa sana. Si hivyo tu, hawa watoto ama sisi katika zama zetu, mambo mengi, yani matawuti wana manjia mengi sana ya kuharibu jamii. Mpaka vyakula ambavyo sisi tunakula vinatupush, yani vina kitu ambacho kiakili ya kawaida unaweza kusema yani chakula kikupushi vipi? Yani chakula kinakupushi vipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amewasifu Mayahudi kwamba ni watu ambao wana ilmu, wanatumia ilmu shekhe kwa hatua kubwa mno. Vyakula ambavyo vipo kwa leo vinamfanya mtu awe na yani mushawishi, yani hawe na vitu katika mwili wake vinamshajihisha tudhu, yani ile yani damu inakuwa inazunguka katika hali ambayo si ya kawaida. Leo shekhe, tangawizi tunaambiwa si tangawizi ni tiba, lakini leo tangawizi inakuwa kwa nini? Kwa makemiko. Machungwa yanakuwa kwa makemiko, maembe kwa makemiko. Wewe unafikiri kabisa Wamarekani watutengeneze sisi vitu ambavyo havina kasoro ndani yake? Utajiuliza, how come? Vipi, kivipi? Shekhe, mpaka sweets zile, yani unakula sweet zinakubadilisha sperms ndani ya mwili wako. Hormones zile hormones zina change.
Kutoka kwa hormones ya kiume kwenda kwa hormones za kike. Sijui tunaelewana? Sasa hizi ndio hali ambazo tulizonazo kwa sasa. Alafu mtu aina hiyo ambaye anakula vitu vinamtengeneza ndani ya nafsi yake kuhisi matamanio muda wote, alafu unamweka na mtoto wa kike kuanzia asubuhi mpaka jioni, mwalimu hasikilikani hata kitu hapo. Mimi nafanya sana research kwa wanafunzi wangu. Darasa ngapi? La saba. La saba. Hupenda kuwauliza what is my name? Yaani namuuliza what is my name? Anakwambia my name is Hassan Abdallah. Sijamuuliza what is your name? What is my name? Sasa mtoto anashinda skuli from the, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini hajui hata tofauti ya your na my. Form 1, form 2. Wanafanya nini? Yani hapa hatupewi elimu, tunaharibiwa. Na ukitaka kutawaliwa, watu wakitaka kuwatawala, jambo la kwanza kwanza wanakunyimeni ilmu. Haiwi mtoto akae darasani saa 1 mpaka magharibi anafahamu darasani, sio kweli. Na ndio maana hata nyinyi chukueni, tuseme labda wengine labda hawezi, labda chukua daftari la mtoto wako, muulize kile ambacho anasoma skuli, uone kama atajua kitu. Alafu ndio utapata jawabu ya hiyo tuition. Ukitoka sasa hivi unakutana nao shekhe, tena watoto wa kike. Mimi hujiuliza, hivi huyu baba gani? Hivi ufikiri wewe baba gani? Mtoto wa kike kweli? Anarudi tuition saa 2, saa hili ni baba mio. Yaani shekhe, mimi mababa hao nawashangaa. Huwa ananiambia shekhe, kwa sababu wewe wanaosoa kubwa tu. Mimi nawaambia kweli na nasema kweli, nakufa mimi au anakufa yeye. Yaani mtoto wa kike shekhe anarudi saa 3 saa 4, ati kavaa uniform anarudi tuition, baba naye umeweka, mwanangu anarudi tuition. Hongera mwanangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na huenda hata hajui tuition hiyo inasomwa wapi. Hafanyi hata siku moja kusema ngoja nikaangalie mwanangu anasoma wapi. Huu ni msiba mashekhe. Na hii ni njia imewekwa ili Uislamu wetu udhoofike, na wamefanikiwa katika hili. Wamefanikiwa katika hili. Mkipita katika madarisu haya ni mtihani shekhe. Zawia zimejaa watu wa mikoani. Zawia zimejaa watu wa mikoani shekhe. Sasa sisi watu wa Dar es Salaam hatuna watoto. Hatuzai sisi. Huu ni msiba na tutakuja kupata majibu yake. Wala si mbali. Wala si mbali. Yani tutapata tu majibu yake. Hawa mabwana hizi ndo kampeni zao. Yani wametulia sasa hizi wanatengeneza mikakati, baada ya miaka kadhaa sasa watakuja na neno lao, neno la Mungu wenyewe wanakuja na neno la Mungu. Wanakukabili shekhe kama batini ya vile. Wakifika sehemu shekhe wanazungumza na wewe, wakati wanazungumza na wewe na ushirikina wanakuminyia. Sasa wewe ikiwa hujui hata how to yani kujihami kwa mtu kama huyo, hata kama sio kwa ngumi basi hata kwa dua hujui, unatoka shekhe. Hizi filamu hizi zinawekwa ni filamu ambazo zina ukweli, ni katika historia. Sawa, wale wabatini wana sifa hizo kweli kwamba wakija wanazungumza na wewe shekhe, mtu kashaongea na mizimu na Allah anaipa nguvu, kwa sababu ndo katika mitihani ambayo tumepewa wana Adam kupimwa imani. Ukiwa ni dhaifu kiimani na kama hujamsoma Allah shekhe, huwezi kuwa strong katika imani hata siku moja. Tusidanganyane. Huwezi kuwa strong kiimani hata siku moja. Unakuwaje strong humjui Allah? Hujui mipaka ya Allah? Kwa hiyo sio kweli, tujitahidini jamani. Watoto hawa hizi tuition hazina faida. Mimi nakwambia ni kweli, hazina faida zaidi ya hasara. Tuition kuanzia saa skuli kuanzia asubuhi mpaka jioni hazina faida. Anapasi mtoto form 1, anaingia form 1. Wallahi ukimuuliza hajui chochote katika kitu cha primary. Baada ya kuona sasa tuition watu wamezikubali, sasa hivi hata mtu ambaye anapata pasenti 30 anapelekwa, ili sisi tuamini kwamba tuition zina mafanikio, ili sisi tuamini kwamba tuition zina mafanikio. Hakuna shekhe, ndo tunazidi kuharibiwa. Yani bora vile ambavyo walikuwa wakipasi watu wawili, kwa sababu hao wawili ni watu kweli, hao wawili ni watu kweli. Lakini leo wanapelekwa wote shekhe, skuli nzima. Kwa hiyo kila unayemuona I have degree, bachelor degree.
I have a bachelor, business of pride management like that. Lakini ukimuuliza chochote katika bachelor yake hana, Sheikh. Na ndio maana leo wengi tumejisomea halafu hatuwezi kufanya innovation ya chochote. Huwezi kucreate kitu chochote. Kwa sababu wanatupeleka tu, wanatupeleka tu. Yaani wewe upasi usipasi, yani ni katika kutuharibu ili waweze kututawala kisaikolojia. Kwa hiyo ni katika hali ambazo tuzitizameni kwa uzuri kabisa. Kupasi kwa mtu sio kuelewa shekhe anachokifanya. Tusiamini kwamba tuition zinatupasisha watoto wetu, uongo. Ni katika kampeni ambazo zinatengenezwa, na bahati mbaya basi si ndio yale ninayokuambieni wabatini ya bwana. Watu wanakuja kuleta makabrasha yao wameafukiza shekhe. Hizo hali zipo kwa sababu uchawi umetajwa katika Qur'ani. Shekhe, unaletewa makabrasha yashafukizwa, habibi, utoki. Tia saini, tia saini hapa bwana wake kwa waume kwa waume waoane, we mtu na imani yako unatia. Ndio maana leo unaona unajiuliza, kweli Kikwete kweli mheshimiwa kweli anaweza kufanya jambo kama hilo? Au mama anaweza kufanya jambo? Haikuingia akilini. Haikuingia akilini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tujihami navyo. Tujue kwamba hizi ni kampeni maalumu zinafanywa ili kuweza kututawala kimaarifa. Yaani hapa kwa elimu tunazopewa, baada ya muda mchache sana hapo mbele sitakuwa mambo mbumbu, watu watakuja, watatuletea mambo mengi, tutaona yes, this is fantastic, tunawaunga mkono na hatima yake misikiti itageuka hii Sheikh. Misikiti itageuka. Angalieni kwa uzuri, madarasani saizi hakuna matures. Wote hakuna, yani premature, hakuna Sheikh, wale wanaonyanyukia hakuna. Wakati wale ndio mutamayiz ambao watafahamu kinachosomeshwa. Sasa leo njigiri tu habibi, hata ukimwambia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mantiki yake hajui. Hatupati, yani baada ya miaka kadhaa itakuwa very simple kwa wao kufanya mapinduzi katika imani. Kwa hiyo tujitahidini sana. Tulikuwa katika suala la khidma, muniwie radhi sana. Kwa hiyo tunaambiwa tushirikiane katika mambo ya kheri na tusiwe ni wenye kushirikiana katika mambo ya batil, kama ambavyo tunaona ndio tu hapo tukaingia mpaka katika suala la birthday na mambo mengine. Tujitahidini sana mashekhe, tusiwe ni wenye kuunga koo katika masuala ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hawi ni mwenye kuyaridhia. Inshallah, nafikiri maalim tumestafidi kwa darsa hii fupi, na muniwe radhi kwa pale ambapo nitakuwa nimeteleza. Tutakapokutana wakati mwingine tutaangalia fadhail silatur rahim fi dunya wal akhirah. Sasa malipo na ubora wa kuunga koo. Allah akitujua, akitupa wasaa na umri na afya njema, inshallah tutakumbushana katika hilo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nuru katika maisha yetu, atujalie tuwe ni wenye kupambaukiwa kimaarifa, atujalie tuwe ni wenye kuwa na maono katika mambo ambayo makafiri wanaona kwamba labda wametuweza. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie watoto wetu wapate ilmu zenye manufaa duniani na akhera, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuwamiliki na kuwashughulikia wazazi wetu katika kila hali, ili waweze kufurahika kama vile ambavyo tuliweza kufurahi sisi wakati tukiwa wadogo. Lakini tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aihuishe misikiti yetu, ahuishe madarasa zetu, na ajalie waalimu wetu waweze kutufunza mengi ambayo yatakuwa na kheri katika maisha haya duniani na kesho akhera. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Shukran.